Anauliza muulizaji, je, inafaa mke kuwa amevaa nguo fupi chumbani hali ya kuwa mumewe anasali sala ya usiku? Aljawab, idha kanat almar'atu ay zawjatu talbasu libasaha alqasir ay libasa zina fi ghurfatiha ma'a zawjiha wa huwa yusalli wa lam tashghaluhu bikawniha lam tastur nafsaha فإنه لا مانع إذا لم تؤثر عليه في صلاته ولم تشوش له صلاته. Jawabu ni kwamba ikiwa mwanamke huyo amevaa nguo fupi, yuko chumbani na mumewe, mume anaswali, lakini ikawa yule mke hamshughulishi mumewe na swala yake, wala hamshawishi, hamtii vishawishi katika swala yake, basi hakuna tatizo kuwa amevaa nguo hizo midhali yeye yuko katika eneo jingine na mume katika eneo jingine, hakuna tatizo katika hilo. Walaysa hunaka alaqatun baina kauniha makshufatan wa baina butlani sala au sihhatiha lahu, wala hakuna mahusiano baina ya kuwa yule hakujisitiri mwili wake na baina ya usahihi au batili wa sala ya huyu, sababu si lazima, si sharti kwamba ili sala yake sihi lazima huyo mkewe awe kajisitiri. Hapana, hata ikiwa hajajisitiri yeye, midhali yeye haswali, hakuna tatizo kubakia katika hali kama ile. Sharti tu ni kwamba asikae wala asilale mbele yake wakati anaswali, kiasi ambacho itamshughulisha nafsi yake na kuwa moyo wake hauko hadhiri katika ile ibada. Ama ikiwa atafanya hayo, kwa maana ataswali mbele yake, ama ataswali mbele ya mkewe aliyevaa nguo kama zile, bila shaka atashughulika moyo wake na itakuwa atakosa ule utulivu wa swala, khushu' na mahudhurio ya moyo. Wal khushu'u ruhul ibadati, na unyenyekevu ndio roho ya ibada. Kwa hivyo lazima aswali hali ya kuwa na unyenyekevu. Qala ta'ala, hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, zihifadhini sala na sala ya kati na kati, na simameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, yani utulivu wa moyo na utulivu wa viungo na mahudhurio ya moyo huo katika ile ibada yenyewe. Wallahu ta'ala alam.